Honor that we don't take for granted. Coming to consult with us is a honor that we don't take for granted because we are from the grassroots and we've always been giving our plea to the government, but previously zimekuwa zikianguka kwa masikio ambazo zimetiwa nta. Na sasa umekuja kujumuika na sisi na tunakushukuru sana kwa hayo. And we don't take it for granted, na pia hiyo mkono tutarudisha. Jambo lingine ningependa kukuambia ni ya kwamba you've heard all the challenges these people have listed. What they have not told you is that they always have their solutions. Hii petrol station na hii police station inajua hawa watu ni akina nani. Mara zingine wameshika mavijana hapa kihalali bila kwa njia zisizo za kihalali na wakajaribu kuwafungia pale ndani, and we've always tried to take it upon ourselves na tukahakikisha wameachiliwa. Tumekuwa na back and forth with the state mpaka ika create heshima. Sasa tunataka kusema ya kwamba we need to go beyond that. Na tunataka kwa sasa kuangalia, we need a leadership so that these people can do other things. They can start engaging in other things. Remember, some of us have dedicated our lives to this struggle. Professionally, I'm an economist. I'm a management scientist. I'm not doing anything relating to what I've studied. I'm busy organizing in the streets, in the community and everything. When will I donate my knowledge of economics? Na hii nchi economy inaendelea vibaya, IMF ndio inaongoza hii nchi na nini nini. But whenever I try, bado kuna madhuluma mtaani and everything. So we need a president who will take charge of this country so that we professionals can go back and offer what we have to offer to this country in the short period of time yenye tuko nayo. Na tungependa kukwambia, continue with your consulting. Nimeona ukifanya mikutano na vijana wa university, continue. Hapo ndani utapata wakumi wazuri, wakumi wabaya. But from that ukiendelea, endelea kuconsult. Meet as many students as possible. Umeconsult with this network. Na hii network sio mchezo. Given permission, kama si hapa ni kanisa, ungeona ikifurika na ikijazana. I think you've seen them on the streets wakiandamana. Then this is Nairobi, which has 20 to 25 cells within the local communities. Ukiingia Kisumu, you also have another network within the Western region yenye kuna network kama hizi za hizo ma centers and everything, around 30. Ukiingia Mombasa the same, mpaka Turkana and the rest, tuko na hiyo network. Sasa hiyo network pia tunaweza delegate. Ukikaa chini na hii leadership, usikie kenye wanasema na venye kunaendelea. Tunakushukuru hapo. Bwana Chief Justice, tunajua what you've done for this country. And I come from Kamkunji. You know, when I come from Kamkunji, there was one day bana, ulitingisha hii nchi bana. Jamaa anaitwa Uhuru. Sasa hivi anajifanya is a moral leader trying to lecture us what we need to be done and everything. Things that he never did. You made that man tremble. Na tukajua pia huyu Ruto is hot air. Mimi nikiwa pale Kamkunji hapo karibu na Bama nafanya kazi zangu za makao na kuongea na vijana, nikaona jamaa anajikuna mpaka anajikuna sehemu zenye mtu hafai kujikuna in public. Nikashindwa, what's happening to the president? Anajikuna bana na nchi imechemka. Then nikasikia kumbe kuna maamuzi imetolewa. Nikaangalia maamuzi nikasema that was a rash decision. Then I quickly remembered that me and you, Chief Justice, we come from the same faith. Pamoja na kijana wa Jemo hapa, I think we share the same faith, eh? And then I remember that in Isaiah 46 verse 16 says that if you are a righteous man, the world will stand beneath your feet and ask, is this the man that made the world tremble? Is this the man that shook the kingdoms? Because you are a righteous man. Tunapenda huo msimamo wako na tungependa kwamba uweze kuendelea na huo msimamo. And Bwana Chief Justice, please don't be shaken na the man with abbreviated structure kenye alifanya kule juzi huko. Hiyo haitutishi. Huyo mtu yuko na kizazi na sisi. Jana nimekuwa Mathare. Nauliza, ule jamaa ata campaign wapi? After ameua a whole generation in Mathare in the name of shoot to kill to fight crime. That man spit on our face at Kenya School of Law, and I'm on record. Matiang'i told us on our face ya kwamba killings will go on if we don't change. Alituambia hivyo. Atakanyaga wapi Nairobi? Sisi Kamkunji tunamngojea. Kila cops wakiua vijana kwa barabara pale Eastleigh, Matiang'i told us to our face ya kwamba watauliwa kama wata reform. That is what he told us. He told us that the solution to crime is murder. Huo mtu yuko na midamu kwa mikono yake. We don't promise much, but tunauliza Nairobi atakanyaga wapi? Atakanyaga wapi? Kama ni Mukuru atakanyaga wapi? Acha Apige tuko mali anapiga. Maraga, you are a national leader. Stand firm on that basis. You are bigger than him. When people are organizing tribalry, war may rise. But you also need us, you need to promise us things. That ya kwanza, you are a man centered across the laws. Umesimama kwa mikongo ya sheria. Yet we know these laws are bureaucratic tendencies za kufrustrate wananchi. Utaambiwa sasa kuna sheria ya kila mtu anaweza fanya biashara na serikali apate tenda aweze kujiinua, but hizo sheria ndio uweze kucomply. Ni ngumu sana because laws are also part of oppression. Kwa hivyo hii bureaucracy ya serikali pia tunataka kuiangalia, ndio maana inafanya wafungwa wa serikali, unapata mfungwa ameiba pesa za serikali, lakini bado ako na time ya kutembea huko akipatiana wisdom and everything. Those who are former tribalists hapo wakipanga na wakisema hii serikali ni yao na hakuna shareholder na nini nini nini. Sasa hivi wanataka kutupangia ati venye nchi inafaa kupangwa kwa sababu ya kuna bureaucracy fulani. Kama ingekuwa hivyo sasa wangekuwa ndani. So kiongozi, tunapenda uweze kutuambia kunaendelea aje. Jana tumesikia kwa podcast tukiongea na mpaka sasa umekuwa, it shows us how dedicated you are na wewe ni mtu mchapa kazi. Being religious and upright haitoshi. Kuna mtu alibeba Biblia kila mahali. Huyu jamaa alibeba Biblia mpaka juu ya gari, alikuwa analia mpaka anapiga magoti. Sasa hizi anatudhulumu.